Haleluya. Mungu. Tasoma neno lake katika kitabu cha Yeremia 1:18 na 19. Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo za chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Nitakwenda kufundisha kidogo kuhusu silaha zinazofanikiwa kwako. Ninaongea habari ya silaha zinazofanikiwa kwako na silaha zinazokupiga wewe. Lakini silaha hizi ni zipi? Na ahadi ya Mungu anasema hazitafanikiwa. Ni silaha za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ufupi tu, hizi silaha watu wanashindwa kuzielewa ni zipi. Sio panga, sio za kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameota ndoto mbaya? Usinyooshe mkono. Zile ndoto mbaya ni silaha hiyo, ndio imetumwa ikupige wewe ukaiona, na ziko nyingine hauzioni. Lakini pia napenda nikufundishe, kuna vitu vingine watu wanasema amepigwa na shetani, amepigwa na adui, lakini hajapigwa na adui, ni uzembe. Mtu anaweza akajikata mkono akasema shetani amenikata. Au unaendesha gari kizembe unasema shetani amefanyaje? Sijui mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Na kufundisha juu ya silaha za kiroho ni mbaya sana. Sasa kipindi unanyanyuliwa na Mungu, amekuwekea neema na nguzo ya boma ya kukulinda. Sasa unaponyanyuliwa, usishangae ndio ukaona mashambulizi yanaanza. Wewe nachokutia moyo, usikate tamaa, maana kuna ahadi ya Mungu, hizi silaha hazitafanikiwa. Maana nivuta nikuvute, imekuwaje huyu? Mungu anavuta, shetani anavuta, lakini wenye Mungu wanashinda. Wenye Mungu wanashindaga tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wenye miungu hawashindi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukalala ukaota ndoto mbaya, au hata unatembea barabarani uchi, umepigwa silaha ya kuaibika maisha yako, au imeandaliwa ikufuate. Sasa ikishafanikiwa kwenye ulimwengu wa roho, ndio itatokea kwenye mwili wako. Yeah. Unaweza ukapigwa silaha, unaota unatembea kwenye machaka, ndio umepigwa hivyo utoke kwenye maendeleo. Inaweza ikawa ni ndoa. Nafikiri nisizungumze sana, mnaota ndoto mbaya, zile ndio silaha. Sasa ile ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue namna ya kuizima mishale ya adui, maana kuna mamlaka umepewa. Ndipo watahangaika na maisha yako, watabaki wakichanganyikiwa, kwa sababu wewe unajua kufight, unajua kupigana. Unajua, usione mtu anakuendea kwa mganga, ameenda kutafutia, ameenda kufuatia nini? Lakini wewe wenye Mungu, na Mungu ni baba yako, hata siku moja shetani hawezi kumgusa mtoto wa Mungu. Anapigwa yeye na wakala wake ana nani. Na sasa hivi nabatilisha wewe ambao ulipigwa, maana nina mamlaka, ziwapige wenyewe. Watu wanaomba, naota ndoto mbaya, ndoto mbaya, sijui niko wapi. Wewe umepigwa silaha, ni roho.
Inawezekana umepigwa silaha, unaandika barua ya kuacha kazi, ndio roho hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unawezekana ukashangaa unaota hata pesa haina hela, ndio silaha imepigwa, na ukicheza itakupiga kweli kweli. Lakini wenye Bwana tunazipangua, tunawachezea wenyewe. Walitaka uaibike, uaibike. Sijui umenielewa? Imani. Mimi nimefanya vitu vingi sana. Hakuna, haziwezi. Haziwezi. Na mimi nataka na kwako zishindwe. Lakini ya kupiga kama ni pepo, pepo lipigwe mpaka likome na liangamie kabisa. Sina urafiki na ufalme wa shetani. Sina urafiki na vimbola mimi. Na pasua pasua vyote. Mimi ni mkali hapa, ni kibinadamu. Kwenye ulimwengu wa roho ndio balaa. Wajue tu unasogelea muumini wa Hebron. Simtaki, wanasepa. If you want mambo, try. Kwa hiyo ninakutia moyo popote ulipo, hakuna itakayokuweza. Maana katika ulimwengu wa roho, hata kama unakaa Jamaica, ni hapa. Ni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamekufa, lakini wamepigwa silaha ya kifo na kinakuchukua. Sasa pale wanapokasirika, mbona namuona tu anaishi, mbona namuona tu anaendelea. Nakwambia na bado ataendelea. Kazi ya adui ni kukuporomosha, kuchukia unapokwenda pazuri, utafika tu. Hizo silaha naenda kusema sasa zirudi kwake ili akome. Bwana Yesu asifiwe. Hulali umepigwa silaha ya kutokulala, itarudi kwake. Unaweza ukapigwa silaha ya kukosa ushindi na utakosa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapigwa silaha ya magonjwa, likitoka hii inaunganika. Sasa mimi nabadilisha ule ulinzi wa boma ni kuzungushi. Umesikia watoto wa Mungu? Simama imara. Kuna watu wanalogwa na waganga 20. Mtu huyu sasa hajapata neema kukutana na Bwana Yesu. Hebu niambie wanamfanyaje? Wanamdokoa, wanamla nyama. Alafu unaoletwa kwa Bwana Yesu unaambiwa Yesu anasema alete 10,000 ndio atafunguliwa. Unajua nikwambie hawa ndio waongo hawa. Takufundisha wakati mwingine. Silaha mpaka kwenye ardhi hamna unachofanya. Mpaka kwenye mikono hamna unachofanya. Mpaka kwenye macho hakuna unafanya. Hata uso uonekani. Hata nguo zimepigwa. Haiwezekani. Hata uvae nguo gani haikukubali, inaning'inia. Inafanyaje? Vipi jamani? Sasa nani anayeharibu wanadamu? Shetani na wanadamu wenyewe. Lakini Mungu anasema watashindana na wewe. Anaijua. Nikuombee hiyo imani, hawatakuweza katika jina la Yesu. Inaweza ikawa ndoa yako imepigwa na silaha, Hamkai, na ikifanikiwa muachana. Kuna silaha za rohoni, kuna silaha za mwilini. Mwilini inakuja mpaka umbea. Unini? Mmefundishwa ukiwa mwepesi kusikiliza umbea na masikio ya kudakadaka, I say pressure zitakuua. Zitafanyaje? Kwani usisome neno? Kwani usisikize nyimbo za Injili hata washa ka YouTube? Bwana Yesu asifiwe. Unakosa mengi kwa sababu kilichokuleta sicho unachokitafuta. Sawa sawa na mwanafunzi anaenda darasani, amefuata kile mwalimu anamfundisha, atakipata sawa sawa, lakini mfahamu wake una chati, Uko kule kwenye simu, nikitoka saa ngapi utatoka de? Jamani vipi? Saa ya kula hii. Ukizubaa utakuta pilau limekwisha. Kila mmoja, najua hatuwezi kuwa sawa imani na kiu, lakini kila mmoja maanisha. Usikae kwa sababu umekaa na mwenzako mnasema mimi na huyu tunalingana. Hapana, kila mtu anapokea kitu yake. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapigwa silaha ya kupokea za mashetani na maisha yako yatakuwa mabaya tu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mimi nijichanganye, nitapigwa silaha ngapi huko? Ukiambiwa usijichanganye unajichanganya changanya, utabaki kila siku na kilio, utabaki kila siku na majuto. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana jamani? Mmekuwa sasa, mkuwe na kiroho, mkuwe na kifahamu, ili Mwenyezi Mungu akawajaze makubwa zaidi. Usipende kuwa kawaida. Unaweza ukapigwa silaha ya kuwa kawaida wewe na utakuwa kawaida. Lakini mimi nasema ni ole wake aliyekupiga silaha, ni ole wake anayefikiria mimi ni kuhani wa kuangamiza mabedui na haya mapiga silaha na wamaliza maliza kabisa. Nitamaliza kabisa, nakwambia. Wewe usitake inakuwaje? Ndio maana Biblia inasema wenye nguvu watauteka ulimwengu. Usifikiri wanavutana hivi, kuna kutandikana. Wanafanyaje? Sasa wengine wanatandikana fimbo kanisani. Hapana. Sasa mmenyanyuliwa. Ni kipindi unachotakiwa unaomba haswa. Maana unaponyanyuliwa wanasema yuko wapi, amepotea, ametoroka huyu. Alikuwa anatakiwa kulia tu haonekani. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa asipate kazi, anakwenda kupata kazi, yuko wapi? Sasa wewe, watu wengi wanapenda kukaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Wamejisahau, sema nimemwachia Mungu. Umepewa uwezo, omba. Unaota mandoto mabaya, ndio wamekuja kwenye batu usiku wanatembea, wamekuja kuweka masilaha hapo, mwe wagonjwa, mwe wajinga. Unasema iwarudie wenyewe katika jina la Yesu aliye hai. Tena iwarudie mara milioni. Ama sivyo? Unajua hata duniani majeshi ya nchi fulani yakipigana hayakuchezei. Wangekuwa wanasema jamani tupigane pole pole tisi tisi. Akuotee wewe sasa. Lazima kuwa na ujasiri. Kamanda, kamanda kweli. Usijiangalie ni unajua mimi nashangaa sana. Tena wanawake nyie mna kitu kikubwa sana. Mmejaliwa na Mungu. Mnaitwa jeshi, si ndio? Lakini ndio viumbe vidhaifu. Nani kakwambia? Sitaki hiyo mambo. Sitaki dhaifu tungezaliwa sisi. Jamani vipi? Unaelewa jamani? Unajua sio vitu vyote katika vilivyoandikwa vingine vinafaa kufuata. Silaha gani inasumbuka na maisha yako? Ni majini, ni mapepo. Mungu anasema hawatafanikiwa. Nataka ukaione hawatafanikiwa. Lakini na mimi naongeza watapigika sana. Maana ile nia mbaya waliotaka kwako iwe kwao. Kama amefunga mlo, yeye asile. Kama amefunga mguu wa kwake ufungwe yeye hapo hapo. Hakuna kucheka cheka katika ulimwengu wa roho. Umenielewa? Saa unapigwa na panga katika ndoto, wewe ukiamka unasema ile panga limrudie katika jina la Yesu. Yes. Ndio maana tunaambiwa katika roho. Unaweza kuta mali zako zimepigwa silaha. Ni kuku zinakufa. Ni ng'ombe imepigwa silaha kukata maziwa, inakata. Lakini na watu wengine mnaruhusu silaha ziingie kwa sababu wadokozi wa fungu la 10.
Na shetani anajua kabisa, ngoja nimwekee huyu mtu hali ili nimpige, na atakupiga kisawasawa, maana Mungu ni wa haki. Hey, unamwondolea Mungu ulinzi, unafanyaje? Unamwondolea Mungu nani? Kanisani kwenye maombi uko kila wakati, lakini wewe umekuwa mwizi. Unamuibia Mungu fungu la kumi. Na adui anasema hakuna ulinzi, hakuna ulinzi. Kwa hiyo itakuwa panda shuka, panda shuka, panda shuka. Jamani vipi? Mbona mnanikodolea macho? Panda shuka, panda. Sasa kama unapenda kuendelea panda shuka, endelea, lakini unataka kuona mambo yako mazuri, usimwibie Mungu fungu la kumi. Tena usimcheleweshe, tena usilikope. Yeye anaijua. Jamani vipi? Waganga na majini ninawapiga na mimi katika jina la Yesu. Muondoke, muondoke, rudi kwa huyo huyo ukampige tena, umpige, umchafue uso wake kabisa. Si niliona tangu kutuma. Sirudi kwa huyo huyo alimchafua uso. Rudisha nyota, rudisha nyota. Sasa unalia nini kama urudishi? Unalia nini? Malaika tandika, tandika, tandika. Makamanda tandika, tandika. Ondoa na silaha ya kifo, ondoa risasi ya kifo. Ni roho. Mnapiga magoti nini? Toa, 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 toa. Mrudishie yeye mwenyewe, mkampige au mfe. Ninavunja hilo agano lenu la kwamba mtamchukua. Sasa nabii Hebron anasema mkampige yeye mwenyewe. Yes. Sicheki tena mimi. Watu wanaocheza na maisha yako, shika mtoto wake, toka kwenye tumbo lake haraka. Vioo vyote vilivyoko ndani ya macho yake, huyu si mtoto wenu, ninaingiza upanga. Kuna majini katika tumbo yake, kitu kama nyoka. Sogezeni mbele. Agano la kufunga mikono nyuma ninaikata kwa jina la Yesu, naikata kwa damu ya Yesu. Macho masikio, moto na damu ya Yesu ipite kwenye masikio, pite kwenye ubongo, pite kwenye ubongo, pite kwenye ubongo. Nguvu inayokutuma kwenye miguu yako, kila eneo, malango ya kuzimu na yakanyaga, shetani na kutandika, umoja wa wachawi na wavunja, na wapiga na kombeo ya Daudi, ta piga lingine kombeo, pa kata kichwa Goliathi katika ulimwengu wa roho, kata shingo, jina la Yesu. Yes. Huko ulikoshikiliwa silaha zikuachilie. Binti, rejea, rejea kwenye maisha yako, rejea ndoa yako, rejea watoto wako, rejea. Maimuna Subiani Makata, rejea. Malango yaliyokushikilia kuachie. Nachomoa kila kililopandwa ndani ya mtu. Haya, wewe kifo, rudi kwa huyo huyo, rudi huyo huyo, huyu afi, huyu afi, majini mufe, miungu mfe, mpigwe, mpigwe, hamtapata amani tena, hamtapata amani. Leo umefika hapa nikutetee, Jina la Yesu. Hapa niko vitani, ni majini yafe na huyo kijakazi wake au kibaraka wake, mapigo ni hayo hayo. Uchawi wa samaki, uchawi uliofanyika kwenye samaki na ile nguvu inayokaa katika samaki, wakutapike jina la Yesu. Haleluya. Na ninakuwekea alama ya damu ya Yesu, nikikuwekea mkono, ulinzi wa boma wako, malaika wa Mungu watakulinda wewe. Oh! Waliofungisha ndoa na wewe, silaha ile katika ulimwengu wa roho, majini kwa muunganiko wao, ninawatenga, na watenga na nafsi yako, na watenga na wewe binti, na watenga katika kizazi chako. Kizazi chako kisiume tena, kisiume tena. Nyoka toka, toka pepo nyoka, toka, toka.
Tumekesha siku nyingi, unachokolea chokolea mambo ya watu.
Na chokonoa huko toka. Kila anayeumwa kizazi, kata na nguvu za giza ziondoke katika jina la Yesu. Nguvu za mjusi naziteketeza, nguvu zote za majini za kutupiwa, za kutengenezwa, na njia zote wanazopita ndani yako ninazivunja katika jina la Yesu. Sura yako irejee, rejee. Yuko Mungu aliyekuumba na sura yako, zilizokupiga zote, kupauka maisha yako, rejesha. Asante Bwana. Be the glory. Pokea nguvu katika mkono. Pokea nguvu hata ya kushika kitu. Kuna watu hawana hata nguvu ya kushika kitu. Wewe una nguvu za kimwili. Mama, niombelee. Oh, haleluya. Pepo, acha kichwa cha binti huyu. Acha. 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 Silaha za makaburini ziwarudie wenyewe. Jesus. Mwachie. Huyu kuna kitu ndani yake, ufalme ulioko huku kwenye kiuno, kwenye miguu, nina